To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 3 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukutaarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Dira Mtanzania pamoja na gazeti la Mwananchi. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa wanashangilia ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup katika msimu wa mwaka 2024 ambako wameweza kucheza dhidi ya Azam FC na wameweza kutoka kwa ajili ya matuta ya penati ambako Young Africa ameweza kupata penati 6 huku Azam FC akipata penati 5. Na habari hii inaandika kuna lingine na inaonesha mabingwa hao wa FA Cup mwaka 2023 24. Na habari nyingine katika gazeti hili linaonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Juma Ramadhan Mgunda, na habari hii inaandika winga Msimbazi anukia sauzi, winga wa Simba anukia sauzi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 4. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika dili la chama Yanga lipo hivi, dili la chama Yanga lipo hivi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 7. Yes, na habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo naandika Wenger Jose vida bado haijaisha, huku habari nyingine ikionyesha ratiba mechi ya kirafiki ambako England kuweza kupiga dhidi ya Borussia kunako majira saa 3:15 za usiku, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha wa Simba Sport Club Juma Ramadhan Mgunda, na habari hii inaandika Simba Sport Club kusuka upya kikosi kimya kimya, Simba Sport Club ya suka upya kikosi kimya kimya, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika Gamondi awataka wachezaji kuweza kujitunza, Gamondi awataka wachezaji kuweza kujitunza, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika Asenga akabidhi vifaa vya michezo Ifakara, Asenga akabidhi vifaa vya michezo Ifakara, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Pacome Zouzoua, lakini pia yupo mchezaji wa kikosi cha Azam FC, na habari hii inaandika Yanga bingwa michuano ya FA mwaka 2024, Madrid bingwa mara 15 Ulaya, huku Gavin John atimkia Denmark, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha golikipa wa Dar es Salaam Yanga Afrika Djigui Diarra, na habari hii inaandika Diarra achagua kubaki Yanga Afrika, Diarra achagua kuweza kubakia katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Kipa huyu afunguka, anahitaji ushindi makombe zaidi ya msimu ujao, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika kocha mpya Simba huyu hapa, kocha mpya Simba huyu hapa, huku Kim Che akerwa na ubaguzi wa Ujerumani, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6, ukurasa 9 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha bondia Mwakinyo, na habari hii inaandika Mwakinyo bingwa WO ashinda pambano kwa TKO, huku habari nyingine ikiandika Simba kufanya kazi nyakati ngumu walizopitia 2023-24. Simba kufanyia kazi nyakati ngumu walizopitia katika mwaka 2023-24, huku habari nyingine ikiandika Taifa Stars ya wabanwa wenyeji yatoka suluhu. Taifa Stars ya wabana wenyeji yatoka suluhu, huku habari nyingine ikiandika Simba mambo magumu msimu huu, huku Yanga yaweka rekodi yafikisha taji la ligi kuu kileleni, Kilimanjaro yatoa ligi ubingwa wa kombe la FA katika ukurasa 6. Ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha mama wa mtoto wa ambaye ana ulemavu wa ngozi na mtoto huyo ameweza kuibiwa na watu ambao hawajulikani. Na habari hii inaandika mama asimulia alivyoporwa mtoto Albina, aeleza jinsi ambavyo mbinu waliweza kutumia wakitaka msaada, mumewe akamatwa miongoni mwa washtukiwa. Msako mkali unaendelea, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Habari hii nikirudi inaandika mama simulia alivyoporwa mtoto wa albino, huku habari hii ikiandika kiundani zaidi, aeleza mbinu waliotumia katika wakati wakiomba msaada, mumewe akamatwa miongoni mwa washtakiwa, msako wa mtoto huyo unaendelea, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika waina wajitosa Chadema Kaskazini, huku habari nyingine ikiandika Askofu Shoo aomba radhi kwa msimamo yake, na habari nyingine inaandika Gambo DC Arusha watunishiana misuli, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika siasa ACT yaja na mpango wa kuweza kumwenzi Maalim Seif, huku habari nyingine ikiandika Tanzania Korea kushirikiana katika sekta ya madini, na katekista alivyomuua katibu wa Kigango, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Korea, na habari hii inaandika ziara la Samia Korea yavuna trilioni 6.481. Ziara Rais Samia Korea yavuna trilioni 6.481. Kuelekea kwenye miradi na miundombinu, neema ya shukia biashara viwanda vya usafirishaji, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika saruji Mbeya yatoa gawio bilioni 3 kwa serikali, huku ACT kinachojiri Afrika Kusini kiwe funzo kwa CCM. Raia wa Canada kizimbani shaka la udanganyifu bilioni 2 za Pateli, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe Mwanga Jamii linaandika Fred Lowassa Nchimbi hakikisha ya baba hayajirudii ndani ya CCM, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Diarra achagua kubaki Dar es Salaam Yanga Afrika, huku bunduki 91 za risasi 276 za naswa porini, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika mambo yazidi kuiva, Simba Sport Club wafanya usajili kimya kimya, katika ukurasa 21 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha Dr. Nchimbi, na habari hii inaandika Dr. Nchimbi atuma salamu kwa viongozi, ni wale walio katika serikali wataka waweze kujitafakari kama wanatosha kwenye nafasi walizo ambazo wapo. Asema CCM haiko tayari kuweza kuwavumilia. Yeye Makala Rabia wasikilize kero za wananchi hadi usiku. Fred Lowassa Akumbuka ya babake mwaka 2015. Rais Samia aendelea kuifungua nchi, ashuhudia mikataba ya kimkakati sasa Tanzania Korea kushirikiana katika uchumi. Huku habari nyingine ikiandika matumizi ya internet ya paisha bendera Tanzania. AFS ya shauri Tanzania kuweza kutumia PPP kwenye miradi ya uwekezaji. Wabunge wa Marekani waipa kongole Tanzania, linaandika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika mkopo wa dola bilioni 2.5 kuongeza chachu ya maendeleo nchini. Ni mkopo wa kipindi cha miaka 5 utakaotolewa na Korea kuwezesha Tanzania. Rais Samia na Rais wa Korea Yoon Eski wahudhuria utiaji saini wa mkataba huo wa ushirikiano kiuchumi. Huku Majaliwa serikali ya Rais Samia ipo imara. Dr. Biteko, tofauti za dini siasa zisigawe wa Tanzania. Na Dr. Nchimbi, tutasimamia serikali kutatua kero za wananchi. Huku kampuni ya saruji Mbeya yagawa gawio la bilioni 3 kwa serikali, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ambayo imeonyesha kuonesha kwa ukubwa zaidi, na habari hii inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Rais wa Korea, lakini pia yupo January Makamba. Na habari hii inaandika Rais Samia ashuhudia kusainiwa kwa mkataba ni pamoja na mwekezaji wake na mwenyeji wake Rais wa Korea pia awashuhudia kusainiwa hati mbalimbali za makubaliano. Tamko la kuanzishwa kwa EPA, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6. Gazeti la Majira linaandika CCM yazidi kuwatahadharisha wanachama na kauli za ACT. Balozi Nchimbi awapa mbinu viongozi utatuzi wa migogoro, huku Rais Samia azidi kutoa fedha kuimarisha majengo ya utawala. Tumeweka mikakati ya kudumu kupambana na ukatili wa kijinsia. Anzisheni madawati ya kisayansi, teknolojia na ubunifu wa Majaliwa afunguka. Jerry apiga marufuku uuzaji wa viwanja Msongola, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 7. Na gazeti na habari nyingine katika gazeti hili la Majira linaandika mawaziri wa Israeli watishia kujiuzuru kutokana na mpango wa kusitisha mapigano, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada, ni kukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Helabet. Hakikisha kwamba unabeti kupitia Helabet ambapo unapewa bonus, lakini pia odds za kutosha. Lakini pia nikukumbushe kama huja subscribe channel hii, basi bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.